Kwetu sisi kama chama tumepoteza sana. Ni kwamba tu mafundisho yanatuelekeza tuwe na subira, lakini tumepoteza sana. Na kama utafuatilia wasifu wa Sankwa, serikali na chama vimewekeza sana kwake, na hili ndio zoezi gumu kwa chama sasa. Ndani ya mfumo wa chama tunahangaika kutengeneza watu kama Sankwa, mtu ambaye katoka kwenye mizizi na amefika mpaka ngazi za juu. Wake hao ndio usalama wa chama. Alikuwa ni mtu ambaye kaanzia umoja wa vijana, kawa mtumishi wa umma kwa ukada wake na uzalendo, karudi kwenye chama tena na ametumika mpaka amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama na rais, anatoa pole sana kwa wanamtwara, Wanatanga, viongozi wote na wananchi wote, bila kujali itikadi zetu za kisiasa, kwa sababu katika utumishi wa Sankwa hakutumika tu kisiasa, ametumika sana kwenye jamii nzima.
Sisi watu wa Tanga kama tunaamua kuelezea mazuri ya Suleiman, na kama watuambia tuandike mazuri yake, hatujui ni lini tutaweza kumaliza kitabu hiki tutakachoandika juu ya mazuri ya Suleiman. Na ukituambia tutaje mabaya yake, hatuyajui. Mwanadamu yote ana mapungufu yake, hata mimi na wewe tunayo ya kwetu. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alivyotuambia, walaqad khalaqna al-insana dhaifa, mwanadamu tumuumba katika hali ya udhaifu mno. Kwa hiyo madhaifu ni kila mmoja anayo, mapungufu kila mmoja anayo, lakini tuambia tuandike makosa yake, tutaje makosa yake kwenye chama chetu, sisi hatuyajui. Tunachojua ni mema na mazuri juu ya Suleiman Sankwa. Hivyo basi, kila mmoja katika sisi tulioishi na Suleiman, tulioona namna ambavyo Suleiman alikuwa, hatujawahi kumuona kukasirika. Yeye kila mmoja kwake ni mtani wake, ni mcheshi kwake, ni mtu ambaye kiukweli kwa sisi tulioishi naye tunao ya kujifunza mengi sana.
Katika upande wa serikali tumefanya naye kazi vizuri pamoja na katibu tawala wa mkoa ambaye tuko naye hapa, na kwa hakika hata yeye angesimama hapa kuzungumza kwa sababu alikuwa ni katibu, kwa hivyo mawasiliano ya karibu yalikuwa ni katibu wa tawala wa mkoa. Kwa hakika walifanya kazi vizuri, na nyinyi nyote waheshimiwa waombolezaji mmeona matunda ya kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya, sio tu katika uandikishaji, lakini hata katika upigaji wa kura, ambapo mkoa wa Tanga ndio umetokezea mkoa ambao chama chetu cha Mapinduzi kimepata ushindi wa asilimia 99.88. Ndio mkoa wa kwanza kwa ushindi wa CCM Tanzania nzima. Sankwa na mkono wake, mwenyekiti wetu wa chama Ustadh Rajab Abdurahmani, lakini wenye viti wote wa CCM wa wilaya, makatibu, wanachama, wananchi wote kwa pamoja tulishirikiana. Bwana Sankwa alipenda ushirikiano, alikuwa ni kijana ambaye hana baya, na ndio wanasema watoto kwamba hana baya, akifa haozi. Bwana Sankwa alikuwa hana baya, kama ni mapungufu ni ya kibinadamu, na kila wakati tulipokuwa tunakubaliana na akiwa na mapungufu ni mwepesi wa kuomba msamaha.
Mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 2024 alipata maradhi ya ghafla akiwa njiani kuelekea Dodoma kikazi, ikamlazimu kukimbizwa hospitali ya wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro Baadaye hali ilipokuwa mbaya, alipewa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo aligundulika kuwepo kwa tatizo katika mfumo wa upumuaji, shinikizo la damu na kisukari. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 2024 alipoteza fahamu akiwa nyumbani kwake na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ambapo aligundulika kuwa amepata kiharusi, yani stroke, ambapo jitihada za haraka zilifanyika kumpeleka hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili ambapo aliendelea kufanyiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na iligunduliwa ana maradhi ya moyo, shinikizo la damu, sukari na kiharusi hadi mauti ulipomkuta tarehe 20 mwezi wa 12 2024.